Jibu Rais Kenyatta, nimwambie mimi nimestuka sana kusikia wewe ukiwalaghai na ukiwadanganya Wakenya na watu wa Mount Kenya mchana peupe. Nataka kuambia hivi, kutuambia wewe umemchagua Martha Karua kushirikia ama kushughulikia maslahi wa watu wa Mount Kenya ni kutuandaa na ni uongo. Tuko na historia, tunajua Mama Karua na ni rafiki yangu. Niseme ya kwamba Martha hajawahi kuwa ana shughuli na watu wa Mount Kenya. Historia yake inaelekana vizuri, sababu wakati mzee ambaye hakuwa na mambo yoyote na mtu, Martha Karua walked on Mwai Kibaki, na Mwai Kibaki munajua vile alikuwa anatupenda. Kweli ama urongo? Nataka kusema wewe Rais Uhuru Kenyatta, sisi tukikung'ang'ania kuwa rais, tukikupigia kura na ndebe, what Martha Karua did to you as a leader, that the unifying factor that we had for Mount Kenya was to stand against you as our president and hence reduced your vote in Mount Kenya and in the country by 40,000. Na kwa hivyo hawezi kurepresent interest wa Mount Kenya, na sisi tunasema hivi, niko hapa sababu mimi ni kiongozi pia na niko na ushawishi ya kuambia watu pale tumejipanga na William Ruto kama rais wetu, maslahi yetu na viongozi wetu wale wote tulio nao na hata hawa wananchi, tumejipanga vyema na tukasema maslahi ya watu wa Mount Kenya yatachungwa kwa hiyo serikali tukiongozwa na deputy captain wa timu hii ambao ni Rigathi Gachagua. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo Martha Karua anaenda kuchunga maslahi ya Uhuru Kenyatta, sio maslahi ya watu wa wapi wa hapa. Na niulize, kama wewe Rais Kenyatta ulishindwa kumaliza shida za watu wa Mount Kenya, kama tumekuchagua kama rais, ni vipi huyu ataweza na yeye wewe mwenyewe ulishindwa kuzimaliza?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.